Ndio maana mimi nikasema hivi kwa namna Yanga ilivyo.
Lakini tafsiri ya kile ambacho amekizungumza Gwamaka, ameongezewa mkataba akiwa kwenye adhabu. Tafsiri yake Yanga bado wanamuhitaji Haji Manara. Yaani mpaka kumuongeza mkataba maana yake wanamuhitaji.
Yani bwana,
Ila yeye alichokisema anasubiri atapangiwa majukumu gani. Maana yake mpaka na yeye hajui.
Kiheshima hapa Tanzania hakunaga mtu mwenye hamasa kubwa yenye mvuto kama Haji Sunday Manara, kwa sababu unajua sisi ambao tumekuwa kipindi hicho ambacho tunakuwa tunasikiliza hizo RTD, kipindi hicho zinafanya vipindi vya michezo, tuna heshima kubwa kwa Tobias Kifalo, Ligalambwike, Masabwire, pia heshima kubwa sana kwao. Walikuwa ni watu ambao walitengeneza zile njia sahihi za kutoa taarifa, yani namna ambavyo mlikuwa na kukupa updates za michezo, wachezaji, majeraha na nini kinafanyika kuelekea katika mchezo, yani so nice.
Wameacha legacy.
Lakini kwa Haji Sunday Manara, kutokana na ukubwa wa club na mtaji mkubwa wa mashabiki na ushindani wa klabu mbili za Simba na Yanga, akaamua kutengeneza njia yake ambayo ndio leo tunaiona inafanyaje, imeweza kufanikiwa na watu wengi wanapita kule. Leo hebu tuje katika hizi namna ya utambulishaji tu wa wachezaji, umeelewa? Kwa Simba na Yanga bado hakuna mtu ambaye anaweza kufanikisha kama anavyofanya Haji Sunday Manara, na vile vitu havipo script, ni mtu ambaye ana hicho kipaji ambacho Mungu amefanyaje, amemjalia. Lakini pia tukumbuke Haji Sunday Manara ni mtu mzima. Kinachomweka Yanga mpaka leo ni pesa, unajua anatafuta pesa. Ally Kamwe ni mtu mzima, kinachomweka pale ni pesa. Ally Kamwe na Manara wanaonekana shai kuingia kwenye matatizo binafsi, ni kwa sababu mmoja alikuwa ni msemaji wa klabu fulani, yeye alikuwa ni mwandishi. Kwa maana yake lazima tu mtakuja kupishana kwa sababu ya nini? Ya maoni na uchambuzi mbalimbali. Kwa lazima mtakuja kupishana. Kwa hiyo watu wana hofu kwenye njia hiyo, lakini hawa wapo wote ofisini wanafanya kazi kitengo kimoja. Kwa hiyo sioni kama kuna njia yoyote ya kupishana. Ndio maana nisema kwamba Ally Kamwe na Manara ni watu wawili tofauti. Umeelewa? Na kwa mfano kwenye majukwaa ya hamasa, mara ngapi Ally Kamwe tumeweza kumuona anapanda na Privadinho na mtu mwingine? Itashindikana vipi kupanda na Manara? Itashindikana vipi katika jambo moja wao kufanya pamoja kwenye kushirikiana? Tena ndo nguvu inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kutokuwa kuna hilo tatizo.
Kama tu kipindi cha nyuma, utakuta kwenye vyombo vya habari wanagawana, Bumbuli yuko huku Manara yuko huku, na wakati mwingine wanaenda sehemu moja.
na muda mwingine walikuwa sehemu moja. Kwa mfano, mimi nakumbuka mara mwisho nilienda kwenye press ambayo yuko Bumbuli, mara mwisho pale Jangwani yuko pia na Manara. Ilikuwa ni utoaji wa taarifa wa Aisha Masaka, huyu ambaye amejiunga na Brighton of Albion sasa hivi ya wanawake. Walizungumza vizuri, pekee mtu alizungumza kipati yake.
Sawa.
TV3, TV3, Game on.